Na niweza kusogezea mwenye kibamia hafai kufanya staili hizi tano, mpini utakuwa unachomoka chomoka kwenye kinu, huwa inakera wanawake kuchomoka chomoka kwa muhogo. Ni muhimu sana kujua kwamba kama utakuwa na kibamia, fahamu kabisa kwamba kuna staili ambazo hautakiwi kuzifanya kwa sababu huwa inapelekea muhogo kuchomoka chomoka wakati unapokuwa unafanya mapenzi. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua hizi staili. Kama unajitambua na kibamia, hautakiwi kabisa kuweza kuzifanya kwa sababu kuchomoka chomoka kwa muhogo unapokuwa ndani ya kitumbua cha mwanamke ni kwamba mwanamke huwa anakereka sana. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba hizi staili kwa kawaida, kama wewe ni mwanaume hauhitaji kumboa mwanamke, epuka kufanya hizi staili kama una kibamia ili mwanamke asikereke. Staili ya kwanza, jipakulie mwenyewe ni kulalie kifuani. Hii ni staili ambayo mwanamume anakuwa amelala chali, halafu mwanamke anakalia muhogo afu anamlalia kifuani mwanaume afu anaanza kukatika. Kama utakuwa na kibamia we mwanaume, ni kwamba lazima muhogo unachomoka chomoka, hali hiyo itafanya mwanamke asiweze kuenjoy zaidi. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya staili ambayo sio nzuri kwa mwanaume ambaye hana kibamia. Na pia staili ya pili ni kwamba nilalie kwa juu nikupe kinu changu baby Isaac. Ni muhimu sana kujua kwamba hii ni staili pia ambayo inapelekea mwanaume ambaye ana kibamia muhogo kuchomoka. Ni kwamba mwanamke analalia tumbo alafu mwanaume anaingiza muhogo. Kwa hiyo mwanaume kama akiingiza muhogo kama ana kibamia, ni kwamba lazima muhogo unachomoka chomoka mara kwa mara. Kwa hiyo ni staili ambayo haifai kwa mwanaume ambaye ana kibamia. Na pia staili nyingine, ubavu style. Ubavu style pia ni mojawapo ya staili ambayo kama una kibamia lazima iweze kuchomoka. Ni kwamba mwanamke analala ubavu na wewe mwanaume unalala ubavu alafu unaingiza muhogo. Kwa hiyo unapokuwa na pampu, kuna wakati utakuwa na pampu haraka haraka. Kwa hiyo hali hiyo itapelekea muhogo kuchomoka wote. Kwa hiyo pia ni mojawapo ya staili ambayo haifai kabisa kwa wanaume ambao wana vibamia. Na pia staili nyingine ambayo haifai kwa wanaume ambao wana vibamia ni mbanano ukutani. Hii ni staili ambayo mwanamke anabana ukutani. Anaweza kama amemtazama mwanaume au yeye ametazama ukuta, kwa hiyo amesusa kiuno. Kwa hiyo kama una kibamia, kutokana na hii staili ni kwamba itakuwa inapelekea muhogo kuchomoka chomoka mara kwa mara kwa sababu wewe mwanaume utakuwa na kibamia. Kwa hiyo hii staili haifai kabisa kwa mwanaume ambaye ana kibamia. Na pia staili nyingine, mbuzi kagoma. Mwanamke akikatikia kibamia lazima kiweze kuchomoka. Yaani mwanamke kama atakuwa katika staili ya mbuzi kagoma akakatika, ni lazima hicho kibamia kiweze kuchomoka. Na ni muhimu sana kujua kwamba muhogo unapokuwa unachomoka huwa inamkera sana mwanamke. Kama ulikuwa hujui ni kwamba wenye vibamia sio kila staili inawezekana kuzifanya, kwa maana mpini utakuwa unachomoka chomoka. Hii hali huwafanya wanawake steam kukata, na ukweli ni kwamba wanakereka sana mpini unapokuwa unachomoka. Fikiria mwanamke anapokuwa anakuambia kwamba sitaki uchomoe, alafu muhogo umechomoka. Pata kitabu cha Safari ya Nuru katika Mahusiano na Ndoa kwa shilingi 15,000 pamoja na ushauri, bila kusahau staili za mapenzi. Mtumie ujumbe WhatsApp kwenda namba 0713728736. Kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713728736.